Wapi? Hivi wewe una akili timamu kweli? Eh? Hivi kumbe wewe ndio sababu ya Sandra kuingia kwenye matatizo kwa ajili ya upumbavu wako wewe. Kosa lake yeye ni nini? Eh? Fanya yote, lakini sio unyama na ukatili ulioufanya Suzi. Hata mimi binafsi sijapenda. Yule hana kosa. Yule ni mwanamke kama wewe, ana moyo, anaumia. Yeye sio sababu ya hilo tatizo lako wewe Suzi. Hebu niambie, wewe ni shetani wa aina gani? Ili nijue naishi na shetani wa aina gani, ni wa mguu mmoja Israeli ama ni Lucifer?
Iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho kunipiga, kwa sababu huna haki hiyo tena. Alafu haya ni maisha yangu, wewe yanakuhusu nini? Hata kama niwe nimemtoa uhai, yule ni binti yako. Kinachokufanya kinakuuma hivyo ni kitu gani? Unatutumka kama simba, unafikiri nitakuogopa? Wewe unajifanya mtakatifu wakati una gunia la dhambi. Emlete simu yangu.
Kama utasubutu kuondoa mguu wako ndani ya hii nyumba bila kuniomba msamaha, hakikisha usirudi tena kwenye hii nyumba.
I don't care.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi na
Umeshakuwa na ndio maana umeamua kusubutu kunyanyua mkono wako kunipiga mimi mama yako. Acha tuone nani atawini kwenye hii game, mother or daughter? Stupid girl.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Dadi, pole. Kila kitu kitakaa sawa, usijali.
Jamani, hebu ongeeni basi mlichotuitia. Eh? Maana mmetukusanya tu hapa, mmetukalisha halafu hamuongei chochote. Unajua mimi nimeshachoka, nataka nikapumzike.
Kuna jambo. My daughter, I'm sorry. Najua umeteseka sana ulikokuwa, lakini naomba unisamehe binti yangu.
Baba, huyu kwa sasa hayuko sawa. Ngoja kwanza akapumzike.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Sandra. Sandra, let's go.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mbona Sandra amekutizama hivyo? Kuna jambo lolote unalijua?
Sijui.
Suzi, kama unahusika katika hili au kama kuna mtu yoyote anahusika katika jambo hili, basi mtajua upande wangu wa pili ukoje. Sitowacha salama. Sitowacha salama kwa binti yangu. Yoyote anayehusika, yoyote yule, ndio mtajua wenda wazimu wangu uko wapi. Amkomanya umwe. Amkomanya.
Suzi, una shida gani wewe? Eh? Yaani kila kitu humu ndani ni wewe. Kila kinachotokea ni wewe. Ujisikie aibu, ujisikie vibaya.
Sandra, najua wewe kurudi hapa nyumbani kutakuwa kumekuongezea maumivu mengine. Na kuelewa sana. Pole. Hata mimi pia najihisi hasira. Nahisi kila mmoja pale anahusika. Baba hakutaka kabisa wewe uwe na mimba yangu. Mama naye hakutaka kusikia chochote kile kuhusu mahusiano yetu. Suzi, wivu na chuki ya mapenzi inamsumbua. Hata Naomi huenda naye anatamani ufe kwa sababu wewe ndo mtoto pekee wa tano. Kiukweli nahisi kama watu wote humu ndani ni maadui zetu.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha. Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Basi, basi, nipo na wewe na nitakuwa na wewe kwenye kila nyakati. Nakupenda.
Sandra, vipi?
Niko chumbani. Kama utahitaji chochote nipigie simu au twende ukalale chumbani kwangu.
Hapana, nitakuwa tu sawa.
Okay.
Sandra, pole sana. Pole kwa kila kitu. Unajisikiaje? Asa mbona nakuongelesha unijibu?
Nifanyeje kuhusu hii mimba? Mwanasheria amegoma kabisa kusikia taarifa za huu ujauzito. Na Tano akija kujua ataniacha salama. Zimebaki siku chache tu dokumenti zikamilike. Kama Mr. Tano akijua kabla, nitakuwa nimekwisha. Licha ya yote hayo, mwanangu John hatanielewa nikimwambia nina mimba ya mtu mwingine tofauti na baba yake Mr. Tano.
Kama huwezi kulala, ni bora hayo matembezi yako kafanyie huko sebleni. So mimi nalala, wewe unaenda huku na kule, unanitia kizunguzungu.
Suzi, nilishawahi kukwambia hapa ulipo ni nyumbani kwangu. Huna haki yoyote ya kunipangia mimi cha kufanya wala wapi pa kwenda. Tunaelewana?
Ndio hivyo nishasema, sitaki usumbufu chumbani kwangu. Kama kweli wewe una ubavu, nenda kafanyie mizunguko yako chumbani kwa Tano.
Na una bahati, maana hichi ninachokiwaza ni muhimu zaidi kuliko hizo ngonjera zako. La sivyo ungeenda kulala nje, mpuuzi wewe.
Daddy, najua swala la Sandra linakuumiza sana kichwa, lakini naamini kuwa akikaa sawa mtazungumza, usijali.
Najihisi mwenye hatia sana kila nikimtizama binti yangu. Mimi kama baba nimemwangusha sana binti yangu. I don't know why.
Ah, Daddy, usiseme hivyo. Unajua wewe ni baba bora sana kwa Sandra. Najua yote haya umeyafanya kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake hapo baadaye. Najua yeye hawezi kuelewa kwa sasa, lakini baadaye atakuelewa.
Cha kwanza ni kumjua aliyehusika na hili tukio. Atalipa kwa haya yote yaliyotokea. Atalipa alichofanyiwa binti yangu.
Kila kitu kitakaa sawa na tutampata. Niamini mimi.
Oh, mama mzazi, nakuona mpaka sasa hivi bado umelala. Nimekuletea supu unywe, maana najua umetoka leba japokuwa hujarudi na mtoto. Oh, Sorry, nimekumbuka kuwa umejifungua na kisu. Pole sana shoga yangu.
Suzi, naomba utoke chumbani kwangu.
Unavyoongea hivyo, ujisikii maumivu huko chini? Maana kisu sio mchezo. Yaani nakionea huruma kitoto chako. Nahisi kilikuwa kinasikia maumivu sana. Pole.
Kaa kimya wewe. Ukiendelea kuongea neno hata moja, nitakushona huo mdomo.
Vipi? Kuna nini kinaendelea hapa?
Joni, nilikuwa nimemletea supu Sandra kwa wema tu, lakini nashangaa amenipiga.
Sikia Suzi. Sawa. Kuanzia leo ni marufuku wewe kuingia chumbani kwa Sandra. Mimi nitamhudumia mwenyewe. Wewe endelea na mambo yako.
Lakini
Suzi, nimesema toka nje. Toka!
Hey, come on, come on. Shh, shh. I'm here. I'm here. I'm here. I'm here. I'm here. Bas. Bas, bas. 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 Bas, mke wangu. Bas. Nipo, nimekuja, niko hapa kwa ajili yako. Please. Usilie babe. Hey. Hey, babe, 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 please.
Nipishe. Nahitaji kuingia ndani kumuona Sandra.
Subiria kwanza. Mbona haraka hivyo? Sandra hataki kukuona, na sio Sandra tu, mpaka Tanu mwenyewe kasema hataki kukuona unakanyaga hapa ndani.
Nini?
Sandra kasema hataki kusikia habari zako zozote zile, na hakuna yoyote atakayemzuia. Kwa cha kufanya tu wewe ondoka, nitakuja nyumbani kwako nitakupa taarifa. Sawa? Nenda tu, hata usijali. Mimi nitakuja kukwambia yanavyoendelea. Ndio nini sasa?
nashangaa nyie ndugu wawili mnanipa surprise moja baada ya nyingine. Haya, kisa cha kumdanganya King wa watu. Mara Sandra hataki kumuona, baba akamkataza asije hapa nyumbani. Wamesema lini hayo maneno?
Mimi sijataka aende kumsumbua Sandra. Si unajua hali yake tena kidogo sio nzuri.
Winnie, mimi ni mtu mzima. Sema tu unampenda King. Anyway, nitakusaidia kumpata King endapo na mimi utanisaidia jambo langu.
Ni jambo gani hilo?
Nitakwambia muda ukifika.
Unaona miguu jinsi ilivyovimba? Unaona? Acha nikufanyie masaji. Naamini itakaa sawa kabisa. Okay?
Oh baby, I love you baby. Oh, wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa pawa. Usinichoke mgonjwa, niongeze dawa. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe.
Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, ah, ah.
Nililimisi sana hilo tabasamu lako. Sandra, najua ni ngumu kwa kipindi hiki, lakini haya ni mapito tu kama yalivyokuwa mapito mengine. Tutalishinda hili pamoja kwa sababu mapenzi yetu ndo msingi wa maisha yetu. I love you so much, Sandra. Kuwa jasiri na imara kwa ajili yangu. Lakini nataka ukumbuke kuwa ukilia nitakuwa pembeni yako kukufuta machozi. Kwenye shida na kwenye raha nitakuwa pembeni yako daima. I promise you. I love you.
Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo,
Nani, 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 nampenda mpenda mkaka mmoja, mrefu kidogo, mfupi kidogo.
nani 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 nani. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, ah.
Unaendeleaje binti yangu?
Bado sijafa baba, niko hai.
Sandra, hicho ndo kitu pekee cha kunijibu baba yako? Kwani mimi na wewe ni maadui? Kwa nini uniheshimu baba yako? Nimekukosea nini? Eh? Nimekukosea kukuonesha mapenzi ya dhati mwanangu? Nimekukosea kukupenda mwanangu?
Upendo gani baba unaonionyesha mimi? Hivi ushawahi kunipenda? Ukanichukulia kama binti yako? Ulishawahi? Lakini wewe unachojali ni wewe na ubinafsi wako. Usije ukaniambia masuala ya upendo, ingali sijawahi kuona upendo wowote kutoka kwako.
Lakini